Mwandishi wa Iyamba, nakwambia, naomba unifuate, naomba unisikilize kwa jambo hilo. Unajua dola leo, naposema dola naongea magharibi. Marekani leo yuko na msinikiza Tshisekedi aache kuwaunga wazalendo mkono, aache kuwapa wazalendo silaha, waache kuwadhamini wazalendo. Unajiuliza kuna nini kwa hao watu hapo? Ni swali ambalo lipo simple sana kulijibu. Wazalendo kama wazalendo, ndio maana ukulimuona Ufaransa RFI walienda kumuuliza Tshisekedi kwamba je, ni wewe unawadhamini wazalendo? Alijibu mbele ya media akasema kwamba ndiyo, maana ile ni nguvu akiba ya taifa, na kama ni nguvu akiba ya taifa, kwa nini wasiingie uwanjani mara wanapoona nchi imevamiwa? Kwa hiyo kama raia wana haki ya kutetea nchi yao. Na kwanza ujiulize swali, wewe Marekani, wewe Mfaransa, wewe Mngereza, wazalendo walikufanya nini? Wewe wazalendo wana shida gani? Aidha una shida gani na wazalendo? Tafuta shida tuione, walikufanya nini wazalendo? Inaonyesha kwamba wazalendo wanawatonesha kidonda. Wazalendo wanakataa nchi haiondoki, afadhali wafe wote kama walivyofanya raia wa Burkina Faso walipokwenda kumuondoa rais mpaka kumkuta Ikulu na kumtoa. Angalia mchezo uliofanyika kwa Jenerali Chiko jana hapa tu majana, tayari mtego ulikuwa umewekwa jamaa afe. Kama walivyofanya kwa Bwana Mayele ndivyo walivyotaka kufanya. Bwana Chiko walimpeleka akakataa. Kuna fununu tumezipata, alikataa pesa walizompa. Kumbe majenerali wote wanaokwenda kule kwenye uwanja wa vita wao hupewa pesa na ufumba vinywa na kupunguza ukali wanaotoka nao kule Kinshasa au baada ya kutumwa maeneo ya shamba la vita. Sasa jenerali huyu shujaa waliposikia anakuja, kama siasa ya Kagame na watu wake M23 kwamba kwa kuwa amekuja huyu, ngoja tumtulize na zile hela. Walipomuonesha Bwana Chiko akakataa. Basi tutafanyeje huyu? Wakapima strategy zote wanazofahamu wao, wakaona wamegonga mwamba. Ngoja basi hawa waliotangulia huku wamuuze rafiki yao apigwe shaba. Huyu jamaa sio siri, huyu ni shujaa. Kama kuna mashujaa Kongo, huyu jamaa ni shujaa na ushujaa wake unathibitika. Aliingia na tayari alikuwa amekabwa koo, lakini wao bado wanashangaa kajotoroeje mpaka kutoka katika maeneo yale alikuwa ameshazingirwa. Maana yeye aliomba niingie moja kwa moja nikaangalie kuna nini huko kwenye mapambano ya vita. Sasa wakala puchi wakasema kwamba jeshi la upande huu mtaachia, upande huu mtaachia, ili jamaa atekwe hapa kati, apigwe shaba au ameisha. Bahati mzuri kwenye gari lake zile pickup zao Walikuwa majamaa wengine wazalendo. Watu wanachanganikiwa kujiuliza mzalendo ndiye nani, ili jina mzalendo. Bwana, sisi wachambuzi wa siasa tunamjua mzalendo ni mtu ambaye yupo tayari kufa kwa ajili ya nchi yake, ni mtu ambaye hawezi kuachia nchi yake ichukuliwe akiona na macho yake. Bora muichukue nchi yangu nikishatoweka. Huyu ambaye damu yake ina haya mambo, harufu hizo, huyu ndiye mzalendo. Kwamba afadhali mtu wa mwisho mpaka mtu wa mwisho atakapotoweka ndipo utachukua nchi. Kwa hiyo katika wanajeshi wa Chiko waliokuwa nao karibu walisema bora afe mtu hapa, wakapambana. Ni jambo tu hamkujua nini kilichojiri vizuri mpaka jamaa atoke kwenye mtego ule, ilikuwa ni ishara. Na walipofanya tu kutoka kwake pale, aliitwa moja kwa moja makao makuu Kinshasa. Kwanza ni kule kwenda kupongezwa na kwenda kuulizwa uwanja unauoneje baada ya hilo kutokea. Sasa hizi ndizo njama za Marekani kwamba wazalendo wasidhaminiwe. Walikufanya nini wazalendo? We Mfaransa, wazalendo wamekufanya nini? Leo nasikia fununu kwamba wanamuita tena bwana Tshisekedi Ufaransa, ni katika kule kumtaka waende waongee naye, wamshawishi kwamba wazalendo wanyang'anywe, wapokonywe silaha, lakini sio tu kupokonywa silaha, pili na kutaka kumshinikiza akubaliane na wao kufanya mazungumzo na M23, jambo ambalo yeye amesema kwamba mwiko, jambo ambalo amesema kwamba halipo, hawezi kukaa chini na M23 kwa sababu hawa hichi ni kivuli, lakini mtu yupo nyuma, ndo nataka niongee naye. Na lile sharti nililokuambia bwana mtangazaji kwamba je, Kagame atakubaliana na Tshisekedi kukutana kwa sharti lile moja kwamba kabla ya kukutana uwe tayari umetoa watu wako nchini mwangu. Pini hiyo tayari, mwiba huo tayari. Bwana, unaona, nataka nikuambie siasa ya Kongo, wanaochezea Kongo ni Marekani, wanaochezea Kongo ni nani? Ni Mfaransa, ni Mwingereza. Hawa watu hawana jema kwa Kongo, wanataka Kongo ibaki imefubaa. Juzi tena nilikuwa na wewe nikakwambia mtangazaji, South Africa sio nchi ambayo inaweza kuizidi Kongo kimaendeleo. Shida ni moja, mtoto mmoja akifubaa na mwingine amekuwa bila maradhi, huyo ambaye amekuwa bila maradhi huonekana kwamba ana afya njema. Sasa Kongo wanataka waiache na maradhi, tuendelee kufubaa miaka na miaka. Emu angalia, emu angalia, nifuate hapa. Nitaongea hivi lakini unaweza kuchukizwa, ila mimi siwezi kuchukizwa kwa hili jambo. Kagame ameongea jambo jema majuzi kwenye moja kati ya redio hizi za TV za kimataifa za magharibi. Nimependa Kagame ameongea jambo jema na aliwahi kuliongea tena awali, lakini jana majuzi yale ni siku kama 5-6 zimepita, ameongea vizuri. Alisema kwamba mimi kwa nini kila leo mnasema mimi ndo nasababisha Kongo kuwa katika hali hatarishi kama vile mimi mnayeniona hapa, mimi ni kivuli tu. Ina maana naye anataka kujibu kwamba kama M23 ni kivuli, hata na mimi Kagame ni kivuli. Ina maana yupo mtu muhusika. Na Kagame amesema kwamba jambo ambalo ni la kutisha zaidi sana ni kwamba nchi zinazokula Kongo, kina Marekani, kina Uingereza au kina Faransa na wengine, wana jambo wanaloliona kwa mbele kwamba ni kama Kongo inaweza kuelekezwa kwa Mrusi, aidha ikaelekezwa kwa Mchina, na Ina maana Kongo kama leo unasikia fulani kafanya makubaliano na wafulani, hewa China ni kuja tu kufanyeje, wanafanya haka basi wanafanya na kale, lakini Kongo mzima, siasa ya Kongo na mambo mengine wanataka wao wayashikilie, wanataka wao wayashikilie. Kwa hiyo Kagame amesema kinywani mwake kwamba uoga wa dola ni kuona Kongo isielekezwe kwa adui zake, ili kwamba adui zake wasije kupata madini ya kutengeneza nyuklia na kesho kujitangaza dola wakawa na kombora zilizo zaidi ya yeye. Na unajua asili ya ukubwa mkubwa huwa hataki kushindwa, anataka yeye kama kuna watu watakuwa na nyuklia kubwa kubwa, yeye awe wa kwanza. Kwa hiyo akiacha Kongo ijielekeze kwa namna hiyo, atakwenda kupoteza udola wake. Kagame ndiye aliyosema, sijaongeza katika yale aliyosema Kagame. Na mimi nimependa jambo hilo, licha kwamba kuna upumbavu fulani ambao anafanya Kagame kwamba tunauana sisi kwa sisi wa Afrika na wao wazungu, aiza weupe aiza wa Marekani hawafi kwa jambo hilo. Sasa kwa nini wewe ukubali kumtesa jirani yako alafu mtu tena wa rangi yako kwa sababu ya wale wazungu? Na ye Kagame anaangalia kwamba ngoja nitekeleze haya kwa kuwa hawa bado wananikingia na mimi kwa mauaji yaliyopitika hapa, mashtaka yako mbeleni. Na amerudi tena kusema kwamba angelipendelea mtu mwingine kuongoza Rwanda kwa sababu uchaguzi wao ndo huu mwaka huu, ni miezi kama 4, 5, 6 hapa inakuja uchaguzi wa Rwanda. Kwa hiyo Kagame anasema kwamba Rwanda haiwezi kukosa mtu mwingine wa kuiongoza, lakini nahofia kuacha kwa sababu ya kuona tulilopitia hapa nyuma, jambo baya lisije likazuka lingine. Kwa hiyo ili jambo pale kuna maneno ameacha ameyaficha. Kwa hiyo kama ningelikuwa mtangazaji mimi wa kukutana na Kagame, ningelimtwanga maswali kwamba kuna mambo gani nchi ilipitia, sio tu genocide, mauaji yale halaiki, sio tu hayo, lakini anajua kwamba kuna mambo mengine hapo, makesi yanaweza kuja kufunuliwa akitoka madarakani na akajikuta yuko pabaya baadaye. Kwa hiyo ni jambo ameficha pale, usifikiri kwamba aliongea tu kwamba kijuujuu hivi, hamna. Huo ndio mtazamo. Marekani hatujui ni nini na Kongo. Unaona, katika hilo ndio maana iko nasema kwamba wapokonywe silaha wazalendo. Kwa hiyo yeye anataka tu Kongo iendelee kuwa pabaya. Sina lingine la kukuambia kuhusiana na kupokonywa silaha kwa hawa majamaa. Bwana mtangazaji wa Iyamba Lyetu, asante. Ulikuwa nami mchambuzi wako Eli.